Mtazamaji wangu mzima mzima, sasa tuzame mashinani jioni hii, Pwani wanatufungulia. Sasa sehemu ya baraza la wazee wa jamii ya Pokomo wanaojitambulisha kama Masesa, yaani majaji wa kitamaduni, wamepinga vikali kile wanachodai ni kuingiliwa kwa mikutano yao ya kitamaduni na polisi. Kwa mujibu wa wazee hao, polisi wanatumika kisiasa kutishia na kuwaonea wazee wanaokosoa uongozi wa sasa wa baraza hilo. Hayo yanajiri baada ya NTV Mashinani kuangazia taarifa ya majaribio ya kutaka kumpindua Mfalme Mohamed Akare wa jamii wa Pokomo wa eneo hilo, ambapo baadaye wazee walitaka kumaliza mzozo kinyumbani kinyume na watakavyo maafisa wa polisi. Steve Odwar ana uhondo mzima kutoka mashinani ya Tana River akitufungulia NTV Mashinani.
Ni katika kijiji cha Makere, eneo bunge la Galole, kaunti ya Tana River, ambapo wanaojitambua kama mahakimu wa jamii ya Kipokomo wamedai kudhulumiwa na maafisa wa polisi waliochochewa na wanasiasa. Wanasema kwamba licha ya kupata kibali kutoka katika kituo cha polisi kufanya mkutano wao wa kitamaduni, mkutano huo ulivurugwa usiku wa manane na wale wale waliowapatia kibali hicho cha kufanya mkutano. Tuliweza kuzungumza na baadhi yao ili wakatuelezee yaliyotukia usiku wa jana na hata kuamkia asubuhi ya leo.
Tulipigwa na butwaa sana jana kuwa na kikao ambayo wakubwa wetu ambao ni Masesa walituita kusudi kutaka kujua hii shida inatokea wapi, lakini hatukuweza kuongea. Tuliambiwa haiwezekani, High Authority imeleta ripoti, tufunge kirago tuondoke. Basi tukaondoka.
Basi ilipofikia siku na muda wa ili tukae kwa kikao chetu hiki, hata chakula kilikuwa kinapikwa bado hakijaiva. Tukaona tena wale wale waliotupatia permit polisi walikuja kutustopisha. Sasa tunashangaa, polisi ni huyu umetupatia tena unatunyang'anya tena permit na kutuambia haraka tuondoke. Sasa tukashangaa, kwani serikali inaingia kwa siasa ama hawa polisi nao wanajiingiza kwa siasa?
Na si vizuri kuzungumza kufungia watu nje kufanya mambo yao ambayo ni ya culture. Sisi ni watu tunafanya mambo ya kienyeji, kusuluhisha maneno ya kienyeji, na pia sisi kazi yetu hatuhusiani na mambo ya siasa.
Weledi wa lugha husema wagombanao ndio wapatanao. Je, mzozo huu utakuwa kusudi la kuwaunganisha baraza la wazee ama ndio itakuwa sababu ya kugawanya zaidi? Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.